Je, wewe unaamini kwamba kiboko kuna mahali inasaidia?
Huenda ikasaidia, lakini kama mimi siwezi pongeza hapo kama kiboko itasaidia, sababu kitu ya kiboko ni heri kuanza ndoa ukiwa mchanga, na ukiwa kwa ndoa ni rahisi kuzuia maneno mingi. Ukiwa kwa ndoa ni rahisi kuzuia zile shida mingi zinakumba vijana hapa. Sasa kitu kama hiyo hiyo ndio ubomoaji wa familia zaidi. Haifai ukimbilie jirani. Jirani pia ako na yake inamsumbua. So ambapo vile unaita jirani akikuja kusikiza maneno yako, pia yeye ataambia jirani mwenzake. Vile kunaendelea hivyo, ukiambia huyu pia huyu ataambia jirani mwenzake. Hiyo kitu so ni ile kusambaza, itakuwa imeenda mahali mbali sana.
Bali nataka utumotivate, unaona, tumotivate watu ambayo hatujaoa ili tuone faida ya kuoa ni ipi, kwa sababu kuna watu wanasema mapenzi ni tamu, lakini je, wewe mwenye umeoa hiyo utamu unaiona kweli ama mambo iko namna gani?
Tamu iko ni ukweli, kulingana na mtu ako na familia ama ameoa, kuna utamu fulani ama kuna faida fulani mtu anagain kupitia kwa hiyo familia. Kitu ya kwanza, ukiwa kama umeoa, so kuna challenges zinakuanga kama wakati hujaoa, but kama nimeoa naweza kuwa hapo niko sawa kwa mambo yangu, hata kama vile nitakuwa naenda kazi, nitakuwa nikirudi nakaribishwa vizuri, napata kachai hapo na kunywa nikingojea maybe mambo ingine kama saba, kitu kama hizo, maji nawekwa kwa bafu, naweza kukaoga ndio nikapumzike. Lakini kama wewe mwenye hujaoa, bado ukitoka shughuli zako ama kazi, unaweza fika pale unapitia changamoto mingi, wewe unajitafutia maji, lazima utafute ka kitu ka unaweza jipoesha nayo kidogo, ndio kungojea saa.
Alafu tumechoka.
Tena umechoka, hakuna mwenye anakukaribisha kwa nyumba, pia ni wewe peke yako. Hizo ndio changamoto kama wewe sasa kijana hujaoa, lakini
Hapo ni kweli, hapo umesema kweli, kwa sababu mi kitu kama umesema imewahi nikuta. Nimewahi toka job nimechoka, nikasema wacha nipike. Pika ugali, kaiva fresh, kawekelea mboga. Lakini sasa wakati naweka mboga, si nalala hapa, napikia hapa, nikasema acha nilale kidogo. Hiyo nilizima. Nilizima kutoka saa 2 nikaamka saa 7.
Ndio hizo sasa.
Mboga imeiva, imeungua, imewaka moto na sufuria yote, kitu iliniokoa ni nini? Stove ilizima.
Naona sasa kama ungekuwa umeoa, wewe ungekuwa umepumzika kivyako, kuna mwenye anashughulikia hizo mambo ya mboga, kupikia hivi.
Okay. Sasa wewe tangu umeoa mpaka leo unaisha muda kiasi gani?
Ni miaka 10 mpaka sasa
Miaka 10 mpaka leo umeisha miaka.
10.
Kwa hiyo miaka 10 umewachana na mpenzi wako mara ngapi? Ile yenye mmekaa mmegombana kaona hii haiwezi, turudi nyumbani.
Kitu kama hiyo, najua mambo mingi. Mimi tangu nioe sijawahi kukorofishana maybe na my wife aende kwao, but ni ile mkikosana kidogo, kuna ile kukaa chini mnaongea, mnapata solution, bado mnaendelea kukaa maisha yenu. But ile maisha ya kukuja kukaa kugombana, maybe mtu anaenda kwao kidogo tena anarudi hivyo, si vizuri, sababu pia akienda kwao kuna changamoto zingine zinaweza mpata huko nyumbani. Anaweza enda huko maybe atanganywe na mwingine akaoleke huko, ambapo ako na watoto wako tena ameenda. Pia wewe utakuwa tena unafikiria wale watoto, utakuwa unamhitaji tena. Sasa utaanza kuzunguka juu ile unafikiria watoto, ashaenda na mwingine huko, bado tena unamfikiria, Unaona kama umfuate umrejeshe nyumbani, lakini maybe saa zingine haiwezekani. So hiyo maisha unaweza kaa kama unasumbuka akili, ni heri mkae chini mkatoe solution, bado mkaendelea na maisha yenu vizuri.
Kwa hiyo wewe unashauri watu ambao wanayokosana, sio vizuri kufukuza mtu peta.
Si vizuri, ni better kutafuta ama kama mwenye ako mkubwa kwenyu, ama kama mzee hivi, mkae chini mkaongee. Watu kukaa chini lazima wakaelewane.
Sasa huyo mtu atajuaje amekosa kiwango ambayo imekuudhi kama hutamtuma mzazi? Unajua mtu ukimtuma mzazi, kuna venye mzazi atamuongelesha amuelewe kuliko venye wewe anaweza kuelewa
Nikuweke hivi. Pia unajua kuna wazazi wengine akiona maybe mtoto wao amerudi nyumbani, ni kama anaweza ona ni kama huku mahali ametoka ameteswa ama anachapwa. So nyinyi wawili ndio mnajua kwanza ni shida gani ilitokea mkasosana. Mzazi hajui, nyinyi wawili ndio mnajua. So before muende nyumbani, nyinyi wenyewe mnakaa chini muulizane maswali. Wewe ndio ulileta hii shida, ilikuwaje ikahappen hivyo? Ikishindikana, labda ndio sasa mtatafuta wazazi. Unaona?
kama imeshindikana.
Kama imeshindikana, lakini kama inawezekana ni kukaa chini kwanza, wewe ndio umeleta hii shida, imehappen aje ikakuwa. Pia mimi nifikirie nione kama alileta hii shida, pia ni nini mimi sikufanya ndiye akafanya hivyo. Unaona? Vitu kama hizo sasa. Nikipata mimi solution, maybe mimi ndio nilifanya makosa mpaka ikabidi afanye hivyo. Wacha nirekebishe hapo, tukasameane, mambo ikaendelea.
So mi kuna swali nimekuwa nikisikia watu wakisema, watu wale watu wamewachana. Kwa mfano wewe ukiachana na mtu, huyo mtu anasema venye niko single sasa nalala nakula na shiba, unaona? Je, ukiwa kwa ndoa haulali, ni nini nafanya unakosa usingizi?
Ukiwa kwa ndoa mtu analala. Kwanza mimi kama uko kwa ndoa ndio kwanza unalala zaidi. Sababu wewe pale ukiwa kwa ndoa unaweza kuwa mambo yako umefanya ukamaliza mapema, umefika pale umekaribishwa vizuri, vile niliposema awali, umekaribishwa vizuri, umekula, umeshiba. Sasa kwa hiyo masaa yako ni kutulia, kutuliza akili, kufikiria mambo ingine ya kesho. Lakini sasa kama wewe mtu wa chao ama nini, najua naye mambo ni mingi. Kama wewe sasa unajua ukirudi shughuli ni mingi hapa nyumbani utafaa ufanye. Napata umefanya hivi, bado pia ukilala utakuwa unafikiria kesho, sijafanya hii, sijafua manguo maybe, sijafanya hii na hii na hii. So utakuwa kama unalala ukifikiria vitu mingi ukiwaza chenye utakuwa unafanya, mara unatakikana uende job, mara kuna maybe manguo hapa hujanini, mara kuna vyombo pale hujaosha nini nini, vitu kama hizo.
Unafaa kufanya.
Lakini kama mimi nikitoka nikienda, hata nikiamka asubuhi nitoke, sina kufikiria ingine kitu, nafikiria ni kuenda kutafuta. Naona kitu kama hiyo. Lakini nikienda kutafuta nikirudi, mimi mambo ya manguo hata nini, hiyo sina shida. Kwa ninajua kuna mtu anashughulikia hizo vitu. Kazi yangu ni kutoka niende nitafute nirudi.
Okay. Sasa ni turudi nyuma kidogo, umesema imeisha miaka 10 tangu mpatane na mpenzi wako. Unaweza kuwa unakumbuka wakati unampata mtu wako, ulikuwa kwa hali gani, situation gani, ilikuwa wapi? Hebu tuelezee kidogo. Je, kuna changamoto ulipitia mpaka huyo mtu wako kamconvince akakuwa wako ama ilikuwa rahisi?
Kitu kama hiyo
Kitu ya kwanza mlipatana wapi? Shule, chachi?
hatukupatana jaji. Kitu ya kwanza, najua hii ni mambo inapangwa tena na Mungu. Hii ni mambo inapangwa, si eti wewe ndio unapanga ndio upange mupatane tu Saa zingine ikuwe hivyo. Ni kitu hata sikuwa natarajia, sababu mimi nilikuwa nimejipanga panga hapo kivyangu kidogo, nilikuwa kazi, nilikuwa kazini hapa Nairobi, pande ya Athi River, nilikuwa kazi.
Wapi? Ulikuwa kazini? Ha?
So kuna ile uhusiano mnaweza kuwa na rafiki yako ama nini, mapeste tu, mnatembea hivi, mnasalimiana nini nini. So ile harakati nikienda kwa rafiki yangu, na mimi sasa sijui nilitumwaje nikapatana naye. Naona sasa vitu kama hizo, kupatana pale, kusalimiana, tukaongea. Pia mimi hiyo harakati na mimi nilikuwa na fikira nataka kuwa na familia. Naona kitu kama hiyo. So nilipompata pia naye nikapata ni mtu wako active, maybe pia naye akili yake ilikuwa nafikiria same. So mambo ikaingiana hivyo, tukaongea hapo kidogo, tukajuana. Basi kwa best yangu
Kazini ama oh, kwa best yako? Oh.
tukaongea kidogo, tukabadilishana namba, karudi nyumbani. Tuporudi nyumbani sasa kupigiana simu, kuongea kidogo kidogo, tukapanga tukapanga, sasa ndio akarudi sasa.
So ilikuchukua muda kiasi gani date ndio
Haikuchukua muda, haikuchukua muda sababu kitu nilikuwa serious, pia na yeye alikuwa serious, si kitu ilikuwa eti ni kuforce ama mambo mingi.
mwanzishe?
Najua ukipata tuseme example, ngoja nikuambie kidogo. Wakati unataka kufanya jambo lolote, ukaende mahali ukapatana na huyu mtu pia mahali mwenye ulikuwa unataka kuenda kuona naye kuna mafikira kufanya hiyo jambo wewe unataka. Kuunganishwa ni haraka, ni rahisi kuliko kuendea mtu mwenye hajafikiria kitu kufanya kitu fulani ambapo wewe unafikiria.
So inakuwa rahisi
Sasa hiyo kitambo huyu mtu muunganishe mpaka muingiliane mkue akili kitu moja, itachukua muda mrefu.
kwa muda.
Unaona? Lakini sasa ikakuwa ni kama sasa mimi na yeye akili ilikuwa same. So haikuchukua muda.
Okay.
Chukua kitu kama tuseme mwezi moja.
Mwezi moja.
Rudi.
Haya, sasa from wakati, ngoja kwanza tu kabla ya niulize swali. Wakati wewe unaona huu mtu yenye nimempata sifai kumpoteza, ni kitu gani ambacho kilikupendeza kwake ukaona huyu ni tofauti? Kwa sababu niko sure kabla upate huyu kuna mwenye mwingine ulikuwa umeona ukaona kama atakuwa huyu atakuwa huyu.
Unajua kitu chenye unaangalia mtu ama kuangalia mtu, kumsoma mtu, kitu ya kwanza tabia, tabia za mtu hizo huchangia zaidi.
Ndio.
So hata kama ambapo nilikuwa na wengine niliwaona walikuwa wazuri, maybe pia nikapatana na huyu akakuwa mzuri kuliko wale wengine na ako serious.
Alafu tena ako serious.
So vile nilikuwa na wale wengine, sasa nikapatana na huyu kwa muda kidogo, nilikuwa nishajua tabia zake, unaona, ambapo kuliko wale nilikuwa nao na miaka mingi, ambapo niliwasoma tabia zao nikazielewa. Lakini huyu muda kidogo nikaelewa tabia za ni mtu wako active, tabia zake ni mzuri, si mtu wa kutaka kukorofishana na mtu ovyo ovyo. Unaona kitu kama hii. Sasa hizo ndio vitu baadhi zao zinachangia mtu kuwa mtu mzuri
Hana maneno, mtu understanding.
na hana maneno mingi kukorofishana na watu.
Okay, sasa kwa huyo muda yote tunaongelea hapo kwa miaka 10 ujue. Tunaongelea hapo kwa sababu sio rahisi, sio rahisi.
Si rahisi bwana.
Kuna mtu unapata anaanzisha mahusiano mwezi mmoja tu watu wameshakosa. Unaona? Wameanza leo, after mwaka moja shaharibika. Hakuna jiuliza shida ni mimi ama shida ni msichana. Je, wewe kwa hiyo miaka yote ni changamoto gani imewahi kukuta? Ha? Hii nayo ukaona hii nayo imeanza kuwa Ikakufikisha wakati unaona unaweza
Acha nikukata hapo kitu moja. Najua hii tabia ya kukaa mwezi mmeachana mwezi kwa mwingine, hiyo ni ile tabia nilikuambia wengi wao wako nayo. Nikupee mfano, unapata saa hii we uko kazi, mwanamke ako kwa nyumba. We unapoenda kazi ukirudi, kazi yake ni kukupangia, anataka kujua mshahara uko na pesa ngapi, umekula, umepewa mshahara ya pesa ngapi, uko na ngapi, umetumia ngapi, yaani ni kama anataka kuelewa kila kitu ile umefanyia hiyo pesa, mpaka yenye uko nayo kwa mfuko ni pesa ngapi, ambapo na sisi wanaume kuachilia mwanamke mpaka kujua vile uko na ile kitu uko nayo ni ngumu. Sasa inapata hapo kuna wanaume wengi hatutaki vitu kama hizo, sababu ukimwambia, nikuambie mfano ingine, saa hii ukiambia mwanamke saa hii niko na 10,000 kwa mfuko, nimekula mshahara pale 30,000, nimeenda pale mahali maybe nafanya kazi, nilikula pale nikalipa pesa fulani, nikakuja huku nikatumia pesa fulani, nikakuja mpaka saa hizi niko na 10,000 kwa mfuko. Hiyo 10,000 unajua anataka ipangie. Yeye akipangia anataka mahitaji yake kwanza, afae mzuri, ambapo na wewe umefikiria kuna watoto wako shuleni, unataka kulipa rent. Unaona vitu kama hizo pale kazini mahali unaenda maybe unatumia fare. Unaona? Na sisi wanaume vile tunatembea tembea hivi, unaweza pata emergency ama umefanya hii na hii, inatakikana ukalipe. Sasa ukimwachia hiyo pesa yote, wewe unaona unaweza kuwa umemwachia pesa yote, na ukipata hizo vitu zote, unajua yeye ukimpatia ile pesa, kazi yake ni kuvaa mzuri, urembo.
urembo.
Baadaye atakuuliza mtoto amefukuzwa school fees, hauna kitu, ulimpatia yote, ukimuuliza hana. Naona vitu kama hizo hizo ndio zinatakikana, zinafaa, haumwambii siri zote,
Hiyo hapo umesema point, umesema point. Jua kuna siku kulikuwa na rafiki yangu pia aliniambia kitu kama hicho. Pia aliniambia alipata pesa, alilipwa mshahara, lakini akaona hii mshahara imetoka, aoni nyingine itatoka lini. Sasa akaona kwa sababu yeye anaweza tumia pesa vibaya, wacha hii pesa pay madam akae nayo, afanye shopping, ajue venye atajipanga mpaka nitapata pesa.
tajibalance.
Kweli. Si madamu venye alipewa pesa hivi, alikuja rafiki yake akamwambia, mimi nimefungiwa nyumba, nataka uniombee pesa mzee wako, nilipe nyumba. Niombee mzee wako na niko na pesa, chukua hii, si utarudisha hii, chukua hii. Ile 7,000 yote alipea huyo madamu. Yeye akalipa nyumba yake vizuri akaka. Sawa. Kesho kutwa kuuliza pesa.
Kuna
Kuna pesa. Iko wapi? Nilikopesha moto. Hatuna ya kukula, tunafanya. Hiyo hapo umesema vizuri. Sasa tulikuwa kwa swali yenye inasema hivi. Kwa hiyo miaka 10 kuna changamoto umewahi kutana nayo? Kwa sababu unasikia wakisema ndoa si rahisi. Ndoa sio rahisi. Sasa hebu tuambie changamoto moja ambayo umewahi kutana nayo. Labda kuna mtu anaweza kuwa anatusikiliza saa hii anatamani kuingia kwa mahusiano. At least ajue kuna shida fulani. Unaona, ajipange, ajue kuna shida fulani huwa iko huko, in case siku ataona imekuja ajue venye atapambana nayo. So nataka kwambie shida yenye umewahi kutana nayo kubwa kwa relationship yenyewe mpaka ukaona hapa Mungu tu asaidie.
wacha nikurudishe nyuma kidogo hapo, naona hiyo swali ni mzuri. Changamoto siku mingi sana, ambapo kama wewe kama mwanaume ama kama mimi sijajipanga mzuri. Nikurudishe huko nyuma mwaka wa 2019 wakati wa corona ilipoingia Kenya, watu wengi sisi kama sisi tulikuwa kampuni, tulikuwa tunategemea kampuni, mishahara ya kampuni, hatukuwa tumejifunza kazi za hapa nje za mikono yetu. Unaona kitu kama hii. Sasa kulikuwa corona ikaingia, kazi zikasimama. Unaona?
Kidogo.
Sasa ilipokuja kazi zikapotea. Unaona? Sasa kama mimi najua tukiwa kwa kampuni haufikirii maybe kesho kutakuwaje. Unaona kitu kama hiyo, kuna wengine hawafikirii, yeye anaona tu bora ashaingia kazini mambo iko sawa. Hujui kama unaweza ingia leo ustukie kesho ukiambiwa hakuna kazi, kuna kazi, au kuwa umejipanga utafanya aje? Sasa corona ilipoingia tukakuja tukaambiwa sasa kazi imesimama mpaka muda usiojulikana. Na kitu kama hiyo. Hapo kama mimi sasa si kuwa niko na pesa ingine. Hiyo ya hiyo mwezi ndio nilikuwa mimi nategemea na nimepangia. Kazi ikakatwa ghafla. So niliporudi nyumbani na ile pesa kidogo nilikuwa nayo, bado corona ikaendelea kuzidi. Unaona? Kazi zikapotea zaidi. Kama mimi sasa nilikuwa naomba Mungu, naomba tu hii corona itaisha lini, turudi kazini tupate pesa. Kozi pia nilikuwa na familia, watoto wako hapo. Sasa na shule watoto hawaendi, tuko nao nje. Utawapatia nini? Lakini sasa kwa ile mapenzi ya Mungu tulikuwa tunazunguka zunguka hapa tu, unapata kale katogo unaleta, unapata kale katogo unapata unaleta, watoto wanakula. Lakini sasa kwa ule mwingine kuna wengine sasa yeye hakufikiria hata kuenda kwa kampuni ama hakuwa na kazi ingine hapa nje ya kufanya. Maybe alikuwa anategemea kuna kazi mingi hapa watu wanafanyanga za mkono nini, mtu anategemea zote zikafunga. So hapo ndio niliona pia hata ndoa mingi ziliweza kuachana juu ya hizo vitu.
Uchumi imepunguka.
Uchumi imekuwa ngumu juu mtu hauna pesa, unaweza familia. So ikabidi familia mingi siachane, wanawake warudi nyumbani, wengine wakaenda kwao, sababu sasa wengi hatuna hata waisi ya kuwalisha, warudi nyumbani wakatulie huko kwanza, maisha ikirudi mzuri ndio waweze kurudi. So hapo ndio wengine walienda, mtu akaenda kabisa. So hizo ndio kama changamoto mi naona zinaweza kupata kama hujajipanga. Inafaa ujipange, hata kama uko na pesa fulani, hii inafaa uipangie, ujue hii ni ya kufanya mambo fulani na hii ni ya kufanya hii mambo. Iko wakati utakosa upate uko na hii kusaidia.
Hapo kuna kitu umesema kuhusu kujipanga. So wewe ukipiga hesabu zako za haraka haraka, ukilinganisha venye wewe ulioa ukiwa umejipanga, sawa? Kulingana venye wewe ulioa ukiwa umejipanga, labda unaweza kuwa unaangalia kwa sasa unaona yenyewe pale Mungu atanisaidia. So unaweza shauri mtu mwenye anapanga kuoa kama mwanaume awe amejipanga kiasi gani, awe amejipanga kwa kiasi gani ili hapa mbele asije kukutana na matatizo kama hayo ya uchumi nini, kwa sababu kumbuka, unaweza oa labda madamu wako aende job, hata kama anaenda job unapata pesa yake, ujitegemee, ya ile yenye inategemewa ni yako. So mtu anafaa kujipanga kiasi gani?
Acha nikuambie, kujipanga haimaanishi eti ni lazima ujipange ukuwe na pesa mingi. Si pesa.
Niaje?
Kukuwa na pesa mingi ndio oe, kwanza hiyo ndio inaweza kuwa tena hiyo ni shida ingine baadaye.
Shida nyingine.
So kuoa ni ile we mwanaume kama unataka kuoa, kuna ile umri inafikanga we unaona sasa saa hii nafaa kuwa na watu na familia. Kujipanga ni ile, yani kama mlikuwa maybe mko kwa nyumba watu kama wawili watatu, we umejiseparate umeenda kwako, unaona uko na kwako. Ukiwa na kwako, kuna zile vitu unafaa ukuwe nazo kwa nyumba, ujipange kiasi ile mtu hata ukioa